Bongo Trendy TV.
Harakati tunasemaje brother H Baba?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwani vipi?
Pia tumeona msanii kama Diamond akishusha leo gari ya Rolls Royce H Baba. Umeweza kuona hizo video?
Mimi sijaona. Gari gani?
Rolls Royce ya blue.
Ya blue. Sasa nishaiona siku nyingi.
Kwa ni gari ya siku nyingi.
Au ndio imeonekana? Bwana nimeona siku nyingi sana.
Ah.
Simeanza kurusha picha wenyewe. Au sio nyinyi?
Lakini
Alafu hiyo tulieni niambie kitu kimoja. Hakunaga container inayotoka Ulaya wanapaki gari kwa staili ile. Hii Tanzania inaonekanaga nyinyi bado ni mafurula kupi mpaka leo. Kweli mtu anadanganya watu mama. Wewe gari gani inatoka Ulaya inawekwa vipi? Gari gani?
Pengine ndo alivyoagiza.
Alafu tunataka tujue kwa sababu tunaona kila wakitaka kufungua huwa wanakata ile, yani kila wanaonyesha wanataka kuishusha, alafu baada hapo hawakuonyesha ndani. Gari za Ulaya hawapaki vile.
Gari za Ulaya zinakuaje?
Nyie mnakuwa masiani. Eh?
Gari za Ulaya zinakuaje H Baba?
Package yake sio hiyo mzee. Wasijihangaishe, waambie wasijihangaishe. Alafu na watu wanahitaji sana, waambie wasijihangaishe. Mimi nilisema akishusha ndege nitembea sijavaa nguo. Akishusha private jet nitatembea sijavaa nguo. Sio hiyo gari jamani.
Kwa Diamond akishusha ndege unatembea kwa miguu kutoka Mwanza mpaka Dar.
Na tena sijavaa nguo, niliahidi hivyo. Ndio nilisema hivyo. Narudia kauli yangu, ndio hiyo ni na ndicho hicho nilichosema. Kingine kipi? Sio gari jamani. Alafu mbona kama yuko sawa hivi, yani kama kapanic hivi, nataka kushindana na watu wa Instagram waonyeshe na uwezo wa gari. Mwambie ashindane na sisi, ashindane na mashabiki, awape kazi nzuri magari. Yaani muda wa magari watu wafikirie magari, magari yuzi sumbua watu, toa kazi nzuri.
Kwa magari yale ni used H Baba.
Sasa magari yuzi unamsumbua nani? Kuna naironi pale, kuna kitu chochote cha kufungua ile gari sasa kwamba ni mpya. Container hilo kweli sasa la kutoka Ulaya. Kama container ya Mwanza hayo tunatumaga magari sisi kwenda Dar jamani. Mbona unatuhangaisha jamani?
Kwa yale makontena waga mnatumaga gari kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Hayo makontena ya Mwanza tunatuma, sio tunapakia magari yanakuja Dar, au Dar linapakiwa kwenye container linatua Mwanza. Kuna tatizo jamani. Alafu watu hawajampendea mashindano ya magari. Hakuna mashindano, wamempendea kazi zake. Toe kazi nzuri, asishindane na watu kuonyesha gari. Wala uwezo huo kama muda wake umefika wa sanaa imeshuka, akubali tu. Sio ukiamka unataka kuonyesha watu gari hili, ukiamka gari hili unaonekana kama limbukeni wa magari. Mtu anayejua magari ambaye anaishi magari aishi vile. Ule tunaita ni ushamba. Kwanza ni ushamba kwa sababu mimi sioni kama kuna haja ya kushindana na watu wa Instagram kwa sababu huku hivi kuna maisha mengine. Alafu gari kama umeleta gari mtu atajua kama gari ni mpya. Sasa gari yuzi kuukuu, mkishaipaka rangi mkishaipamba huko ndio mnatuletea sasa hivi kwamba gari imetoka. Haya, naomba basi mimi picha za kwenye hiyo meli iliyobeba hiyo gari.
So watume picha za meli iliyobeba gari ndio utaamini kwamba gari ni mpya.
Alafu watuonyeshe wakati wanaitoa bandarini pale, wakati linatoka container bandarini, watuonyeshe video clip ambayo container linatoka bandarini linakuja hapo kwao. Kwa nini kila siku watuonyesha tu pale pale kwao eti inashusha hivi? Nyinyi amtanuki? Yaani amtanuki? Unajua bwana anacheka sana. Mtu anataka kuonyesha kuanzia bandarini, sababu kama container ni lako unazuiliwa na nani kuchukua video?
Pengine ndo taratibu wake, labda naogopa gari labda inaweza ikatekwa msafara wa gari lake.
Unazuiliwa na nani? Gari ipi?
Hiyo Rolls Royce akaamua kuipaki pale, kuishushia pale kwake.
Alafu niwaambie kitu. Waandishi kweni makini sana na mnayoandika. Mnaandika gari ya 2021, mimi nawaambia hawezi kununua gari ya 2021.
So ile Rolls Royce 2021.
Nasema hivi, aonyeshe kadi kama gari inasoma 2021. Mimi tena natembea uchi tena kutoka Dar mpaka Mwanza. Aonyeshe kadi.
Kama Rolls Royce 2021
Aonyeshe kadi, isome jina lake na isome jina lake na isome mwaka. Mimi natembea sijavaa nguo yoyote kutoka Dar mpaka Mwanza. Isome mwaka 2021, alafu isome jina lake.
unatembea uchi kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Yaani nakuja kuanzia Dar ili nirudi Mwanza, natembea sijavaa nguo yoyote. Gari isome jina lake na isome gari ni ya mwaka 2021, 2021, isome hivyo.
Unatembea uchi H Baba.
Yes.
Pengine watu wanajiuliza H Baba amejuaje kwamba ile gari sio jipya, ni used, lakini pia sio gari 2021.
Anatuhangaisha magari ya kupigwa rangi, akishapigwa rangi sasa ndio anapakia kwenye container anayashusha hapo. Achana na hizo kiki, achana na hayo maisha. Atoe mziki mzuri basi, kama muda wa kazi zake zimeshuka, akae na vijana vizuri, atengeneze kazi nzuri. Asishindane na watu kuhusu magari. Sisi yeye ndo alituambia analeta ndege, mimi ndo nikamwambia ukishusha private jet hapa mimi nitatembea sijavaa nguo. Sio gari hiyo. Gari kitu gani bwana?
Akishusha private jet ndio tutatembea uchi, gari vitu vya kawaida H Baba.
Ndio nilisema, na hiyo gari ikisoma 2021 na ikasoma kabisa, inasoma jina lake na alafu kwa nini anakimbia kuweka yale sijui ma plate number, sijui ma plate number yale sijui jina lake. Asiweke, aweke namba za gari tujue gari namba yake ni ipi, ili tujue gari limetoka kwa nani. Magari ni hapa hapa hayo tunayajua. Aweke plate number kwanza tujue ni la nani, alafu tumwambie hilo gari ni la fulani.
Kwa waweke plate number tujue gari la nani. Kwa hiyo inawezekana gari kale limetokea Tanzania hapa hapa.
Yes. Kwa sababu kuna magari mengine namba B, unaweza kukuta hilo gari hiyo yenyewe sasa namba A. Anaweka jina lake ili watu wasijue kama gari namba A. Weka namba za gari tujue namba mpya tunaijua, namba ya gari tunaijua.
Kwa hiyo Diamond aweke plate number ya gari yenyewe ili watu waweze kutambua.
Mimi nawaambia hivi, mimi sinaga ulimbukeni wa magari. Alafu mimi sishindani na yeye kuhusu maisha yake na magari. Mimi huwa napenda mtu ambaye afanye jambo kwa kuikomboa jamii, afanye jambo kwa kujisaidia yeye, afanye jambo kwa kuto kushindana na watu wa kwenye mitandao. Unataka kushindana na watu kwenye mitandao, utawaweza?
Kwa hiyo wafanye kazi sasa hivi.
Wakimpanikisha kidogo tu anapaniki, mara kashusha gari, mara kashusha gari. Hayo magari tunajua ya watu, sisi tunajua, tusijihangaishe. Hilo container sio la Ulaya mzee baba.
Container la Bongo.
Container sio la Ulaya, na package ya Ulaya haiko hivyo mzee baba. Yaani package ya Ulaya inavyopakiwa gari kuletwa Tanzania haiko hivyo.
Kwa hiyo ushauri kwa Diamond kwa sasa hivi H Baba unamshauri kitu gani labda pengine?
Mimi kwa huyo uliyemtaja wewe, ila mimi sijamtaja yeye. Mimi ushauri wangu kwa wasanii wanaopenda kiki za hivyo wapumzike kwanza kwenye mziki, sababu game lishawaacha. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi na Harmonize, ndio muda wake wa kazi nzuri. Kama muda wako umekwisha, usisumbue watu kuhusu maisha ambayo si sahihi. Mashabiki hawajakupendea magari. Mashabiki haya, una hayo magari sawa, unaenda kuyapaki wapi? Nyumba ya kupanga? Yaani umepanga nyumba afu unapeleka hizo gari, ujistukii, uone aibu? Haya, tuseme sasa, haya ndio umenunua gari basi, haya nikupe basi hata milioni 600 au milioni 700.
Kwa pengine
Nyumba unaoishi wewe inauzwa B 1.4, umeshindwa kununua hiyo nyumba, hujistukii bado? Haya, hayo magari yote ushachukua ni ya kifahari, unaenda kuyapaki kwa H Baba, ujistukii?
Kwa inabidi ajistukie kwanza H Baba.
Ujistukii mzee baba? Alafu jamani, Watanzania tuamke, tumshauri ndugu yetu aweze nyumba. Mwenye hela ajengi nyumba miaka 5 au 6, mwenye hela wiki 2 nyumba imeisha na anahamia ndani. Kwani ni uongo?
Na inakuwa nyumba kifahari.
Mwenye pesa nyumba ya kifahari ni ndani ya wiki 2 nyumba imeisha, anahamia na anaingia kwake. Ukiwa huna hela ndio unatapatapa tu, nyumba anajenga anajenga, unajenga nini? Mimi kwa ushauri wangu, asishindane na watu wa Instagram, afanye maisha yake, ajenge nyumba yake nzuri, akaweke magari yake mle ndani, watu waone anachokifanya. Usishindane na watu wa huku mzee baba, kwa sababu huku maisha huku ni mengine. Haya sasa umeleta hiyo gari, unaenda kuipaki gari kwa mwanaume mwenzio, ujistuki?
Sasa H Baba, watu labda wanaweza wakasema kwamba pengine Diamond kesho inunue ile nyumba kimya kimya.
Mjomba, nikwambie kitu. Msanii anayedili na ujenzi, sisi tunajuana. Wasanii wote wanaodili na ujenzi tunajuana. Wasanii wasiodili na ujenzi wanaoishi kwa show off za uongo tunawajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu tu, wasanii wanaoishi kwa kiki za magari wapumzike kwanza, wawaache madogo wafanye kazi za muziki vizuri, kwa sababu muda wao umekwisha.
Okay.
Muda sio wa kushindanisha magari, ni muda wao umekwisha. Wakubali kwamba ni muda wa madogo, madogo wafanye kazi nzuri, ndio muda wao, sio kukicha umeumala hivi. Magari mengine watu wanapewa tu, wakifika wanaanza kutusumbua sisi. Tunatusumbulia nini jamani? Kwa lipi gari mpya iko hivyo? Au yes alikuwa Ulaya wakati yuko nje, wakati gari ananunua kule anapaki, kwa nini asingetuonyesha?
Ndio.
Kwa nini anatuonyeshea gari ikiwa Tanzania, yeye ndiye anatuonyesha naye yuko hapo? Kwa nini kule kule Ulaya asituonyeshe?
Okay.
Kwa nini asituonyeshe kule bana, hii hapa gari ndio hapa inaanza safari, hii hapa nimetoka kununua ya fulani, aseme kanunua sehemu gani?
Sasa
Hizo kampuni zinajulikana.
Aseme kanunua kampuni gani na aseme alienda kununua lini. Na hakuna gari unaagiza Ulaya eti wiki tu imefika. Uongo. Hiyo gari ya hapa hapa aweke plate namba zake tujue. Asiweke private mambo sijui namba sijui private number siweke, hatuwekee namba zake ujie, alafu tujue gari ni ya nani na imetoka wapi, kama zile zingine zilivyotajwa. Aliweka tu chuma, watu wakasema hey, ya mtoto wa nani? Akashusha ingine, hey, imetokea Mwanza. Sasa hii tena imetokea wapi? Kwa hiyo wasijihangaishe hapo, washindane na watu magari. Watu wanashindana maisha ambayo wasanii wanaoshindana naye yeye kwanza sio H Baba.
Eh.
Mimi sishindani naye kwanza. Mimi sipo kwenye mashindano, mimi maisha yangu ni magumu. Kwanza nimefulia.
Mm.
Nina hali mbaya. Kwa hiyo asije kuwa anafanya kitu kwamba labda nimkomeshe H Baba.
Mm.
Utajikomesha mwenyewe na maisha yako, kwa sababu sisi likitokea tatizo tutajua mali ni za nani.
Sasa
Mwisho na washauri wasanii mnaoishi kwa kiki za magari, muache hayo, kwa sababu wenye magari tunawajua.
Na unaweza ukawataja muda wote.
Jamani, wenye magari tunawajua. Yaani sisi ambacho tunachokifanya tunawaonea tu huruma. Wasiishi kwa sababu ya kiki jamani. Poleni sana mnaoishi kwa kiki kudanganya mashabiki zenu. Mashabiki wamekupendea mziki. Mashabiki hawajakupendea gari. Kipindi unaimba ulikuwa unatembea kwa mguu, watu wakakukubali wenyewe.
Mm.
Waonyeshe kazi nzuri ambazo hizo kazi hawazipati sasa hivi kutoka kwako. Huna kazi kali. Hicho ndo kinacho yani mashabiki hata mimi jichekee bana, niko Mwanza bana, kula sato mkubwa.
Okay.
Baba koyo mbageke unene na lenzo kumageke. Waongo wote, huu ndio mwisho wao.
Kwa mwisho wa ongo.
Sasa mjomba, wewe kila ukilala ukiamka, bado utoe kazi nzuri, unatuonyesha magari. Watu wanasubiri kazi mpya, kazi nzuri, unatuonyesha magari. Ya nini? Mimi nilisema ashushe private jet, mimi natembea sijavaa nguo. Kuna jipya? Kuna jipya, si ndio kauli yangu mbiu? Nilisema hivi.
Ya, ni kweli.
Au nilitamka sema kwamba akileta gari mimi nitatembea sijavaa nguo.
Walisema akileta private jet utatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Yes. Hata kwa nini mashabiki wake wanaanza kusema eti kwamba eti kashusha gari sasa eti baba atembea hajavaa nguo? Ndio ujue hata mashabiki wake na wenyewe watakiwa wapelekwe Mirembe, hawako sawa. Kumbe hata kiakili kuna mashabiki wengine wanamshabikia hawako sawa, wapelekwe Mirembe kwanza, sababu hawajui hata wanaongea nini. Kontena la Tanzania mzee baba walivyopaki ile sijui wameweka kale kambao kwa kule nyuma mjomba.
Eh.
Eti gari isirudi nyuma mjomba. Gari inapotoka nje mjomba, wanavyoiweka ili chochote kisitokee kwenye hilo container, unajua?
Eh. Hapana.
Mimi mwenyewe huwa nikituma hizo gari nikiwa naitoa Dar es Salaam kwenda Mwanza, wale jamaa wa pale Ilala pale
Mm. Mm. Yeah.
yani wanavyoipaki ni tofauti kabisa. Wakiweka gari katikati pembeni, wanaweka masponge, wanaweka na maboksi kubalance gari isije ikagonga kule ikaharibika. Sasa ile inashuka iko haina chochote mle ndani yani, alafu ikitaka kushuka wakuonyeshi, wanakuonyesha baada ya hapo umeshakata ile, unaonyeshwa gari inatembea. Sasa kwezi tunashindana magari mzee baba. Achia ngoma mpya, achia video. Kama ulikuwa umesafiri umepiga picha na watu umefanyaje, utajua wewe. Achia ngoma mpya, watu wanasubiri kazi mtaani, hawasubiri sio.
Wasubiri kazi ya Wiz Khalifa na Snoop Dogg.
Sasa Snoop Dogg Dogg ni nani?
Si msanii mkongwe aliyofanya makubwa duniani.
Hizo ni zama mjomba, zama, dunia ishabadilika sasa hivi. Amtafute Chris Brown ndiye angetutikisa, angepiga picha na Lil Baby ndiye angetutikisa. Sasa unaenda kupiga picha na wazee, unapiga picha na wazee.
Wiz Khalifa je?
Si hatudili na wazee mzee baba. Yeye wao walisemaga hivi, wasanii wa zamani ni zilipendwa, wakaimba na wimbo wakasema mpaka uno la Baba zilipendwa.
Yeah. Eh.
Sasa kama wasanii wa zamani ni zilipendwa, mnawafuatia nini kupiga picha?
Eh.
Mnajipendekeza nini kwa wasanii wa zamani kwenda kuomba kupiga picha? Na hizo picha taarifa tunazo, mnalipia.
Kwa zile picha za Diamond na Wiz Khalifa pamoja na Snoop Dogg wamelipia.
Mimi sijui ni nani, wewe ndio umemtaja. Picha hizo wale wanaenda kupiga kule Ulaya, wanaenda kulipia, wanalipia mpaka muda wa kukaa na msanii. Unajua Ulaya sio Tanzania mjomba, kukaa na msanii unalipia muda.
Eh.
Unakaa kwa muda gani? Unalipia dakika 5, dakika 5 zitumie vizuri. Mjomba vipi wewe hujui?
Ko
Unajifanya mjui, mnajifanya mjui, mnarukaruka.
Exclusive Bongo Trendy TV.